Spika wa bunge la kaunti ya Kisumu ameng'atuliwa. Wawakilishi wote 42 wa bunge hilo walipiga kura ya kumwondoa mamlakani. Hatua hiyo imefuatia Oloo kukabiliwa na kesi ya ufisadi ya shilingi bilioni 4.1 kuhusu ujenzi wa jumba la kibiashara la Kisumu Lake Basin. Jumba hilo lilijengwa wakati Oloo akiwa mwenyekiti wa mamlaka ya maendeleo ya eneo la Ziwa.
As many of the contrary opinion say nay, the ayes have it.
Kura iliyopigwa imehitimisha kuendelea kuhudumu kwa Spika Onyango Oloo wa bunge la kaunti ya Kisumu. Wakati wa mjadala wa hoja hiyo, hakuna mwakilishi yeyote ambaye alimtetea spika ambaye amehudumu kwa muda wa chini ya miaka 2.
Members.
Mjadala ulifanywa akiwa hayuko bungeni na hali ilikuwa hivyo hivyo wakati wa kupiga kura. Mapema leo Oloo alifika kuendelea kutekeleza majukumu yake, lakini alifungiwa na wawakilishi wa bunge la kaunti.
Onyango Oloo, can you step aside and let the assembly move forward? That is very clear. Please let the assembly move forward. There's no vacuum of leadership. It's not you alone who can lead this state.
Yeah, you are a lawyer. You are an advocate of the High Court. Why are you behaving like a quack?
Kurejea kwa spika kumefanyika chini ya muda wa wiki 2 baada ya kushtakiwa kwa kutumia vibaya mamlaka na kula njama ya ulaghai kuhusiana na mradi wa ujenzi wa jumba la kibiashara la Kisumu Lake Basin. Kushtakiwa kwake kumechangia msukumo wa kumng'atua. Hata hivyo, Oloo anadai kuondolewa kwake kamwe hakuhusiana na mashtaka yanayomkabili.
On some very delicate toes in the course of budget making and in the course of defending the people of Kisumu County.
Vitoa machozi vilivyofyatuliwa havikuzuia azma ya wawakilishi wa bunge la kaunti. Waliapa kukutana mchana kutimiza azma yao. Lakini kabla ya kikao cha mchana, marungu matatu ya bunge yalipelekwa katika kituo cha polisi cha Central kwa ajili ya usalama, huku Spika Oloo akiapa kuwa hatong'atuka.
For the time being, honorable members, I will do whatever it takes to defend my liberties and rights as a citizen of this country and a member of this planet, to ensure that that which is rightfully mine is not taken away from me.
Hata hivyo, uamuzi wa pamoja wa bunge wa kumng'atua umemzima Onyango Oloo ambaye sasa atasalia na kujitetea mahakamani dhidi ya tuhuma za ufisadi zinazomkabili. Brenda Wanga, NTV.